Kile ambacho nafikiri teknolojia imefanya ni kwamba imerahisisha kazi kwa kila mtu.
Kabisa.
Imerahisisha kazi kwa tume, kwa sababu kwa sasa kama ni chaguzi za awali tungekuwa tunasema IEBC imechelewesha, IEBC imefanya hili, haikufanya hivi vizuri, lakini sasa ona IEBC imerahisisha kila mtu, hata yule ambaye hayuko nchini Kenya, yuko Marekani, anaweza kupiga mahesabu yake kama anaweza na kufikia uamuzi fulani kwamba hivi ndivyo ilivyo. Na sasa kila mtu ni ripota kwa mfano, kwa sababu wewe unaweza kuwa na bora utumie zile fomu. Kilichopo ni kwamba labda utakuwa umekwenda mbele kumliko mwenzako, lakini hatimaye kwa sababu mnatumia zile zile fomu, lazima nyote wawili muweze kufikia takwimu ile ile, maana fomu ni zile zile na mnazipata mahali pa. Kwa hiyo nafikiri imerahisishia watu wengi, imeturahisishia sisi, imerahisishia vyombo vya habari majukumu haya. IEBC kwanza, nafikiri zile lawama zote ambazo walikuwa wakilimbikiziwa zote sasa zimewaondokea. Kwa hakika kwa sasa wanaangalia tu wakati ambapo vyama vikitoa chochote. Kama ni zamani kufikia sasa, nafikiri vyama vya kisiasa na wanahabari wangekuwa wamekuwa na vikao kama 20 kila wakati kulalamikia hili, analalamika.
Kila mmoja anasema
Lakini sasa kila mtu ana yake, matokeo yapo, wewe jitahidi ufanye yako, ungoje ile rasmi. Na ukingoja ile rasmi unaweza kusema mbona umesema hii, lakini kulingana na taarifa hivi ndivyo ilivyo.
na hapa kume.
Kwa hiyo imerahisisha na inafikiri imeongeza uwazi zaidi na demokrasia yetu inaendelea kukua.